Ubadhirifu wa mapato ya shilingi bilioni 19.72 ya halmashauri yaliyokusanywa na mawakala na watumishi. Nilifanya kaguzi maalum 37 katika halmashauri 36 na kubaini jumla ya shilingi bilioni 19.72 zilikusanywa kutoka vyanzo mbalimbali, lakini hazikupelekwa benki. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 10.13 sana asilimia 51 zinahusiana na iliyokuwa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kati ya shilingi bilioni 10 hizo nukta moja tatu, shilingi bilioni 4.64 hazikupelekwa benki na mawakala 20, wakati kiasi cha shilingi bilioni 5.49 hazikupelekwa benki na watumishi 19 waliokuwa wanakusanya mapato. Tunapendekeza serikali ichukue hatua stahiki kwa watumishi na mawakala waliosababisha hasara hiyo na kuhakikisha kiasi hicho kinarejeshwa. Lakini pia kuna udanganyifu katika matumizi ya mashine za POS zilizotumika kukusanya mapato ya shilingi milioni 131.35. Katika kipindi cha miaka ya fedha ya 2019, 2020, 2021, halmashauri ya Ilala nilibaini kuwa halmashauri ya Ilala katika halmashauri ya Ilala mawakala wawili walikusanya kwa kutumia mashine za POS kiasi cha shilingi milioni 131.07 na shilingi 289,500 mtawalia. Hawa mawakala wawili walikusanya milioni 131 na mwingine alikusanya shilingi 889,500. Hata hivyo, mawakala hao walirejesha nyuma muda katika mashine za POS na kuonyesha makusanyo hayo yalifanyika kati ya mwaka 2007, no, mwaka 2008 na mwaka 2017, kipindi ambacho hata namba za utambulisho zilizotumika hazikuwa zimesajiliwa katika mfumo wa makusanyo ya mapato. Hii ilisababisha makusanyo kutotambuliwa na kuwasilishwa benki katika miaka husika. Napendekeza serikali ichukue hatua stahiki kwa watumishi na mawakala hao waliohusika.